Kuna wengine ambao walimshambulia Yeremia, wakamshambulia. Vivyo hivyo hata katika kazi yetu sisi pia, katika kazi ya Mungu, kuna wale ambao wanatushambulia kiroho na kimwili pia wanatushambulia. Magonjwa yanatushambulia. Shetani anainua magonjwa ili tusifanye kazi ya Mungu. Warozi na wachawi wanatupangia usiku ili tusifanye kazi ya Mungu. Ila Bwana anasema ya kwamba usiogope, kwa maana mimi nitakuwa pamoja nawe.
Tunasema asante kwa siku ya leo. Cha tumshukuru Mungu Baba yetu na Mungu wetu. Tunasema asante kwa uwepo wako ndani ya maisha yetu. Kwa siku ya leo tunasema asante kwa muda kama vile na huu ambao unatupatia ya kuweza kusikia neno lako. Tunakusihi na tunakuomba utuongoze, uongoze wanaosikia na uongoze aliyetayarishwa. Roho wako apate kuwa pamoja nasi kuanza mwanzo hadi mwisho. Tunakemea ibilisi ambaye anakuja na kuiba neno ndani ya mioyo yetu ili isiweze kufanya kazi kwa utukufu ya ufalme wako. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amina. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kusikia neno la Mungu. Tunawakaribisha nyinyi wote ambao mnatufuata hapa na wengine ambao wanatufuata online. Tunawakaribisha kwa muda kama vile na huu. Tutaenda kusoma neno la Mungu, na neno ambalo tunaliongelea siku ya leo linasema ya kwamba ninakataa kushindwa au ninakataa kunyamazishwa. Amena. Ninakataa kunyamazishwa, ninakataa kushindwa. Tunaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia sura ya 15 mstari wa 20. Yeremia sura ya 15 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Tunarudilia Yeremia 15 mstari wa 20. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Haleluya. Tunaona neno la Mungu linatuambia kwamba Bwana aliongea na Yeremia akasema ya kwamba atamfanya Yeremia kuwa mjumbe wake. Atamfanya Yeremia kuwa mjumbe wake na kupeleka ujumbe kwa watu na kuyasema maneno ambayo Bwana anataka aongee na watu hao. Na anamwambia Yeremia asiogope. Anamwambia Yeremia asiogope. Kwa sababu gani anamwambia Yeremia asiogope? Ukisoma katika mstari wa kwanza utaona kwamba taifa hili lilikuwa taifa ambalo limemwasi Mungu. Ni taifa ambalo limeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Limefanya madhambi mengi hadi Bwana akanungunika moyoni. Mstari wa kwanza inasema, ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa. Yaani hata Musa angelisimama kuwatetea mbele za Mungu, hata Samueli na Musa wajichange pamoja, wasimame waende mbele za Mungu na kutetea taifa hili la Israeli, Bwana hasingeliwahurumia. Maanake Bwana amechukizwa na mabaya ambao wamekuwa wanayafanya. Sasa anamwambia Yeremia, usiogope, nitakufanya kuwa mjumbe wangu, nitakufanya kuwa missionnaire, nitakupatia mission yenye iko maalum, yenye iko specific juu ya watu hao. Hii inaweza ikaonekana kama vile ni mission yenye iko rahisi kwa Yeremia. Uende na uambie Bwana anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi. Ni mambo mengi ambayo Bwana alimwambia Yeremia akawaambie. Huku mwanzo anasema, kisha itakuwa hapo watakapokuambia tutoke twende wapi? Hapa message inasema wasingeliwaelekea watu hawa, watupe, watoke mbele za macho yangu wakaende zao. Yaani Bwana alitaka wafukuze wana wa Israeli kwa mabaya ambao walikuwa wanayafanya.
Na hadi wakimuuliza, okay, Bwana anataka atutoe hapa, atutupe twende wapi? Bwana anasema wale ambao walitarajiwa, walikuwa waliandikiwa kufa, watakufa. Nitaleta aina nne ya majanga ambayo yatakuja kuwakabiliana na watu hao. Wamoja watakufa kwa njaa, wengine imbwa zitawararua, wengine nyama za porini zitawararua, na wengine ndege za angani, zile mandege za angani zitawararua. Sasa Yeremia kwa maneno haya akakuwa kama vile na woga. Ndipo Bwana anasema usiogope, nitakufanya kuwa kama vile ukuta wa boma la shaba juu ya watu hao. Anampatia mission, sio kazi rahisi, kwa sababu hawa watu kila mara Yeremia akiwapelekea message walikuwa ni watu ambao wanampinga sana Yeremia, walikuwa wana resist kwa message ambayo alikuwa anawapatia. Wengine walikuwa wanapinga neno ambalo alikuwa anasema. Ilifika hata kipindi wengine wanamshambulia kimwili tu hiki, wanamshambulia. Ndipo Bwana anamwambia usiogope. Inawezekana unaweza kuwa umepokea wito kutoka kwa Mungu. Inawezekana Bwana anaweza kuwa alikupatia wito, Bwana anaweza kuwa alikupatia kazi, akakupatia mission fulani ya kufanya, lakini unakuwa uko na woga ndani mwako. Yeremia alipata nguvu ya kuondoa hiyo woga. Kitu gani kilimfanya Yeremia apate nguvu ya kuondoa hiyo woga? Alijifunza ya kwamba kuwa na uhusiano pamoja na Mungu ndicho kitu ambacho kitamsaidia yeye kufanya kazi ambayo Bwana anampatia. Akamwambia Mungu, unijaze nguvu, uondoe wasiwasi, uondoe mashaka ndani ya moyo wangu ili nipate kufanya kazi yako. Alipata muda wa kupitisha pamoja na Mungu, kwa sababu ndani ya muda huo ambao anapitisha pamoja na Mungu ndipo kunatoka nguvu zake. Hiyo ndio ilikuwa siri ambayo ilimfanya Yeremia kusimama na kukabiliana na watu hawa. Acha tujifunze kupitia Yeremia. Usikubali kushindwa. Kuna watu ambao wanaanza kazi, wanaanza huduma, lakini wanakutanana na matatizo njiani, wanakutanana na shida njiani, wanakubali kunyamazishwa. Shetani anawaletea vishawishi, wanakubali kumpigia magoti shetani. Tunao watumishi wengi ambao walianza kufanya mambo mazuri, wakienda wakifungula ma YouTube channel, turi ya kwanza anatia video, lakini nafika katikati anashindwa. Kwa sababu gani? Anakubali kupigia shetani magoti. Shetani anamnyang'anya ule muda, anamuongezea kazi, anamuongezea shift, anakuja kuinterfere na mambo yake pamoja na Mungu, anakuja kuinterfere huduma, na yeye anakubali kumpigia shetani magoti, na watu hawakazimika, hawaonekani tena, huduma zinazimika, hazifanyiki tena, karama zinalala, hazifanyiki tena. Kwa hiyo ndio maana nimekuja na neno hili la kwambia usikubali kunyamazishwa. Tujifunze hapa, kama umepokea wito kutoka kwa Mungu, kama jinsi Yeremia alipokea wito, na unajua ya kwamba mambo mengi ambayo unayapitia yanaweza kukufanya wewe kushindwa kuendelea katika huduma hiyo. Siri ya kwanza, pitisha muda pamoja na Mungu, uongee na Mungu. Yeremia alimwambia Mungu, nisaidie nipate kuwa mwaminifu. Na wewe vivyo hivyo umwambie Mungu akusaidie upate kuwa mwaminifu. Tukisoma katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Biblia inasema ya kwamba kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Eti kila kilichozaliwa na Mungu kiushinda ulimwengu. Kile kinachozaliwa na Mungu, yani sisi tunazaliwa kwanza, turi ya kwanza tunazaliwa na wanadamu, ila baada ya kuzaliwa na wanadamu kuna pia kuzaliwa na Mungu. Tunazaliwa na Mungu namna gani? Yesu akamjibia Nikodemo akamwambia, kile kilichozaliwa kwa maji na kwa Roho ndio wana wa Mungu. Hiyo ndio kuzaliwa na Mungu. Unaweza kuwa ulibatizwa lakini haujakutana na Yesu. Inabidi uzalikiwe pena kwa Roho. Yes, ulizaliwa kwa maji, ulibatizwa ndio,
lakini bado hawajakutana na Yesu. Tuko na watu wengi ambao walibatizwa lakini bado hawajaokoka. Walikubali lakini bado wangaliki katika mwenendo ule ule wa zamani, bado hawajabatizwa, hawajazalikiwa kiroho, na inakuwa vigumu kwao kuushinda ulimwengu. Wananyamazishwa katika huduma wanazozifanya, wananyamazishwa, wanashindwa. Yeremia katika kukabiliana na matatizo haya, katika kukabiliana na upinzani wa watu, watu walimshambulia. Unaweza enda leo kuhubiria watu, watu hawatakusikia. Unaweza post video ya mahubiri ya nyimbo kwenye mtandao, kuna wengine hawatajali, watapita tu. Na vivyo hivyo hata katika kipindi cha Yeremia kuna wenye hawakuwa wanamsikia, walipita tu wakaenda. Kuna aina nyingine ya watu ambao wao walimsikiliza lakini wakaanza kupingana naye. Ndivyo hivyo hivyo hata na sisi kanisani, unapoanza huduma, kuna watu wanakuona jinsi unavyofanya kazi ya Mungu, wanakutizama jinsi unavyofanya kazi ya Mungu, wanaanza leta sasa madecouragement, wanaanza kukuvunja moyo, wanaanza leta wasiwasi, maneno ya kutia madhaifu, maneno ya kutia mashaka ndani ya moyo wako, ili uache huduma, ili uache kazi. Kuna wengine ambao walimshambulia Yeremia, wakamshambulia. Vivyo hivyo hata katika kazi yetu sisi pia, katika kazi ya Mungu, kuna wale ambao wanatushambulia kiroho na kimwili pia wanatushambulia. Magonjwa yanatushambulia. Shetani anainua magonjwa ili tusifanye kazi ya Mungu. Warozi na wachawi wanatuangia usiku ili tusifanye kazi ya Mungu, tupate kuwa wadhaifu. Majaribu yanakuja, ila Bwana anasema ya kwamba usiogope, kwa maana mimi nitakuwa pamoja nao. Yaani siri ni kupitisha muda pamoja na Mungu. Ukae, mwambie Mungu, nijaze nguvu, unifanye kuwa mwaminifu katika kazi yako. Mwambie Mungu, nataka kupitisha muda pamoja nawe, nijifunze neno lako. Kwa sababu kuna kujifunza neno la Mungu na kuna kusoma pia neno la Mungu. Ni tofauti. Unaweza soma neno la Mungu mwanzo hadi Ufunuo, lakini haujajifunza neno la Mungu. Unaweza soma kitabu verse yote kusiku, lakini haujajifunza neno la Mungu. Unaweza kamata verse moja kujifunza neno la Mungu, unaweza ukachukua chapitre moja au andiko moja na ukapitia kwa masaa na masaa, ili Bwana akufunulie kile kilichofichwa katika andiko hilo. Pitisha muda pamoja na Bwana, itakupatia nguvu na hautashindwa. Utakuwa kama vile ukuta usiotikisika, utakuwa imara, itafanya imani yako kuwa thabiti. Ndipo Yohana naye anasema ya kwamba kitu gani kilitusaidia kushinda ulimwengu? Imani yetu. Imani yetu, kwa maana tumezalikiwa mara ya pili. Kuna wachungaji ambao wanabebwa na upepo siku hizi, wanachunga kanisa muda mrefu, lakini wanabebwa na upepo wa mafundisho mabaya ambayo yako yanapitia katika ulimwengu siku hizi. Wanabebwa na upepo, mafundisho ya kishetani. Unajisikia mchungaji kwa anasema eti na mimi najisikia kama vile navutwa na mapenzi ya jinsia moja. Wako yanapitika Ulaya, yanapitika mwa Ujerumani, yanapitika mwa Marekani, yako yanafanyika. Sasa ujiulize ni watu ngapi ambao wako wanabebwa wakati mchungaji anaposema hivi. Unajikuta mchungaji hajazalikiwa bado na Mungu. Ni mchungaji analinda kanisa, lakini bado hajazalikiwa mara ya pili, bado hajakutanana na Yesu. Bwana Mungu akitusaidia tunapata muda, ndipo tutaona maana ya kuzalikiwa mara ya pili, maana ya kukutanana na Yesu. Sio kupitisha muda mwingi katika imani ndipo ulikutana na Yesu. Unaweza kuwa ulikiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuamini moyoni mwako kwamba amekufa akafufuka kwa ajili yako, lakini bado haujakutanana naye. Unaweza kuwa ulibatizwa kwa maji mengi, lakini bado haujakutanana na Yesu. Basi tunataka kwenda kuomba, tumwambie Mungu atusaidie tusiweze kushindwa, atupatie nguvu ya kukabiliana na upinzani wakati tunapofanya huduma. Tunaenda kuomba Mungu atusaidie tupitishe muda pamoja naye ili imani yetu ipate kuwa imara bila kutikisika. Kwa maana mambo ni mengi ambayo tuko tunayaona, mambo ni mengi ambayo tuko tunayasikia. Vijana ni wako wanaharibika mno, kwa sababu shetani anajua unaposimama kuhubiri neno, hiyo ni silaha ambayo unakuwa nayo kwa ajili ya kuharibu ufalme wake. Kumbuka wewe ni mwana wa ufalme. Ufalme wa Mungu umo ndani mwako.
Wewe ni mwana wa ufalme. Ikiwa umekutanana na Yesu, umezaliwa mara ya pili, ufalme wa Mungu umo ndani mwako. Mambo ya ulimwengu hayawezi yakakushinda. Kitu cha muhimu ni kuchunga imani, kwa maana sisi ni wana wa ufalme. Shetani anapotuona anajua huyu ni silaha, anajua mbele tunaanza kuharibu ufalme wake. Kwa hiyo analeta nini? Upinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kwamba Mungu atusaidie ili tupate kusimama imara, tusiweze kutikisika. Mungu atupatie muda wa kupitisha pamoja naye katika maombi, katika kusoma neno. Tujifunze neno la Mungu. Tupitishe muda katika uwepo wa Mungu. Na kama unatufuata mahali fulani, unakutanana na matatizo mbalimbali ambayo unakutanana nayo na unahitaji msaada wa maombi, basi usisite kutupigia simu au kutuandikia ujumbe wako. Unapo subscribe kwenye YouTube channel yako, ukumbuke unaweza ukaacha maombi yako pale na hitaji yako pale na tukakufanyia maombi. Na ikiwa unataka kuwasiliana na sisi hata kwa njia ya WhatsApp, unaweza kuwasiliana na sisi na tukafanya maombi pamoja nao, ili Bwana akusaidie upate kusimama imara. Kama ulianza huduma, endelesha huduma. Kama wewe ni mhubiri, ulifungula YouTube channel yako lakini inafanya miezi na miezi, miaka na miaka haujapost, rudi tena. Tangaza injili. Kuna watu wanahitaji hiyo injili. Kuna watu ambao wanahitaji kusikia neno la Mungu. Asante sana. Hii ndio neno ambalo Bwana ameweka moyoni mwako. Acha twende kuomba Mungu atusaidie. Bwana wetu na mfalme wetu, mwenye nguvu zote, mwenye uwezo wote, mwenye mamlaka yote, tunakuja mbele zako kwa maana tunakabiliana na upinzani njiani, tunakabiliana na shida njiani, tunakabiliana na matatizo njiani ambayo inatikisa imani yetu, ambayo inatufanya sisi tusikuwe imara, tusikuwe thabiti, tukose uaminifu, ambayo inatufanya sisi tukose uaminifu na tuwe na wasiwasi na mashaka ndani ya mioyo yetu. Na tunamwombea ndugu huyu, dada huyu, kaka huyu ambaye yuko mahali hapo akitusikiliza. Tunaomba e Bwana umfanye kuwa imara katika imani yake. Tunaomba e Bwana umjaze nguvu asiweze kutikisika katika huduma anayoifanya. Ikiwa ni mwimbaji, ikiwa ni shemasi, ikiwa ni mwinjilisti, ikiwa ni mchungaji, ikiwa ni mhudumu katika kanisa lako, tunaomba e Bwana uzidi kumuimarisha, umjaze nguvu ili aendelee kufanya huduma yako. Jina lako lipewe sifa na lihimidiwe. Tunaamini ya kwamba wewe Mungu uketie juu unatusikiliza na unayaona mambo yote na unaenda kutenda miujiza. Tunaamini ya kwamba wewe Bwana, jinsi ulivyomuimarisha Yeremia, unaenda pia kutuimarisha na sisi. Unaenda kutujaza tena na kutufanya tena kuwa vyombo vyako Bwana, kwa ajili ya kazi yako ndani ya ufalme wako. Asante kwa maana nguvu zako zinaanza kukaa ndani mwetu, uwezo wako unaanza kukaa ndani mwetu, na mamlaka yako yanaanza kukaa ndani mwetu. Unaanza kuwasha moto ndani ya mioyo yetu, unaanza kuwasha moto ndani ya huduma. Jina lako lipewe sifa na lihimidiwe milele, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.